Unajua ukisoma Eliya akafanya hivi na hivi, unaweza ukasema yeah. Eliya alikuwa ni mtu mtakatifu mwenye nguvu. Ngoja nikuambie, kama kuna watu walikuwa na matatizo ya kiroho na yeye alikuwemo. Hujanielewa. Umewahi kuona mtu mzima na akili zake na kipara kama cha Eliya anakimbizwa na mwanamke? Ametangulia mbele, mwanamke amefuata wapi? Nyuma. Unamuuliza mzee hivi, nakwambia huyo hapo nyuma, wewe siwezi kuvumilia. Naongea na watu ambao wamepata matatizo mpaka ukawaza kujinyonga, ukafikiria kunywa sumu. Nisikilize, sio wewe wa kwanza. Eliya ni rafiki yako, alipambana mpaka akatamani kufa, akamwambia Mungu, mimi sio bora kuliko baba zangu. Sasa nataka kufa. Mungu akamwambia, sikiliza, kufa hufi, kula chakula, kuna siku nyingine 40 za kutembea. Naongea na mtu aliyejaribu kujinyonga alafu kamba ikakatika. Nataka nikupe habari njema. Mungu amekupa nafasi ya pili. Haleluya.